Matumaini yangu ni kwamba humu heri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada ambayo tayari mzaliwa wa pili Zulula San ameshatoa kwetu, nami naja kunukuu katika lugha hii ya Kiswahili kwa siku ya leo. Kabla sijaingia, nyote mnajua kwamba tunavyo vitabu vyetu ambavyo unaweza ukavipata kupitia leseditionzululasan.com, na kama gisi mnavyojua na mnavyoangalia tema ya siku ya leo, yaani tutaenda kuongelea hadisi ya patriaki ambaye naweza nikasema ni zaidi ya patriaki, Mutopedamundi katika lugha ya asili ambayo inamaanisha nabii, ambaye alikuwa na uweza wa hali ya juu, alikuwa na nguvu za kiroho ambazo huwezi hata kuzielezea kikamilifu. Huyo anajulikana ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Eliya, lakini katika jina lake halisi ambalo aliloitwa wakati alipozaliwa, tangu kuzaliwa kwake aliitwa Be. Be ndio huyu wanayeita Eliya, wanasema Eliya wa Chibe, lakini anaitwa Be de Kwese. Kwa hiyo ndugu zangu, nikupenda kuambia kwamba mambo yote ambayo tunayoongelea hapa, tunawaambia hapa ni mambo ambayo yaliyokuwepo hapo awali, lakini hao wana Biblia za wazungu na rangi zingine, hata tuseme na dini karibu zote ambazo mnazijua, zilichukua historia ya watu weusi wakaipeleka huko, wakaibadilisha, wakaweka katika maslahi yao wenyewe, wakabadilisha majina ya manabii mababu zetu ambao walikuwa weusi, wakaja kuwapatika majina mengine ambayo ni ya mababu zao, baba zao. Sasa wakati huu sisi tunakuwa na uelewa tu kwamba hayo ndio majina ambayo waliitwa, na ndio maana hata wakati huu ninaposema be, watu watasema ndio nini tena, kwa sababu kila kitu sio vyote, lakini vitu vya kutosha zaidi sana vilibadilishwa. Na naposema kuhusiana na majina, karibu majina yote kabisa, majina yote ambayo mnayapata, mnaweza mkayapata ndani ya Biblia za kisasa yamebadilishwa, lakini ni historia ya mtu mweusi ambaye mzungu alipenda kabisa aichukue kabisa katika maslahi yake, lakini kuna mambo ambayo yanathibitisha kwamba ni kweli ni historia yetu. Kwa hiyo tunajua historia ya Be de Kwese ambaye wanaita Eliya ni patriaki ambaye alipambana sana katika vita vya kiroho. Havikuwa vita vya ngumi kama gisi watu wanavyozoea vita, sijui aidha sijui mapambano ya ngumi, aidha vita ambavyo kuna silaha ambazo ziko mkononi. Hapana, yeye mapambano aidha pambano lake kweli ambalo alilofanya ni mapambano ya kutosha zaidi sana ambayo aliyoyafanya kiroho, lakini zaidi sana hapa tutaongelea pambano wakati alipokutana na wale wanaojiita aidha wanaoitwa manabii wa Baali. Maana hapa tutaenda kuwaonyeshea kabisa, kuwaonyesha katika uhalisia historia ilikuwa namna gani, aidha hilo pambano ambalo lilitokea lilikuwa pambano la namna gani, tofauti na ndani ya Biblia hizo za kisasa ambazo wanaziita kwamba ni maandiko za Biblia, sijui neno la Mungu, kwamba Biblia iliandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Watakuja kuambia kwamba yule wanayeita Eliya, yeye alichukua manabii wa Baali ambao walikuwa 450 akawakatakata kwa mapanga, yani akawachinja. Na pia hakuishia hapo, bali pia kulikuwepo na manabii 400 wa uongo wa nani? Wa yule mungu mke Ulembe, aidha anaitwa Asteroti katika tafsiri mbalimbali, kwamba Eliya aliwakusanya kwenye mlima wa Karmeli. Huko ndipo aliposhusha moto na baadaye akawachinja kila mmoja mmoja mmoja, anawachinja na wakata kichwa hao manabii walioitwa kwamba ni manabii wa Baali. Lakini ndani ya Biblia Kalata Mbale, ambacho ni kitabu cha kweli ambacho hakina mkanganyiko wowote, ambacho hakina uongo ndani mwake, tutaenda kuelezea kumrazi vizuri vema zaidi sana ni namna gani historia hiyo ilivyotendeka. Ndio maana tutaingia ndani ya Biblia Kalata Mbale katika kitabu cha Kinye Ewo ambayo wanaita Wafalme wa Kwanza. Kinye ndiye mfalme, Kinye ni mfalme, alafu nasema kwamba Kinye Ewo yani ni Wafalme wa Kwanza, sura yake 21 mstari wa kwanza hadi 3. Yaani Wafalme wa Kwanza sura yake 21 1 hadi 3 ndani ya Biblia Kalata Mbale. Inasema hivi kwenye mstari wa kwanza kwamba siku nyingi zikapita na Mutatedi, yani roho. Mutatedi ni nani? Mutatedi ni roho anayewaanzisha, anayewaongoza na kuwatawaza wale walioanzishwa.
Mutatidi ni roho ambaye ndani ya Biblia za kisasa walibadilisha, walichukua historia yake wakampatika, wakasema kwamba yeye ndiye malaika wa Bwana. Ndio huyo ndani ya Biblia za kisasa mnapoona sehemu ambapo nasema malaika wa Bwana, sijui malaika wa Elohim, malaika wa Yehova, El Shaddai, Yahweh. Huyu ndio Mutatidi wetu ambao walichukua wakapatika wakaweka ndani ya Biblia zao hizo za kisasa wakisema kwamba yeye ndiye malaika wa Bwana. Lakini wanakuambia hapa siku nyingi zilipita, maana kuna mambo mengi ambayo yalipitika hapo awali, mambo mengi ambayo yalipitika kabla ya hili jambo ambalo tunaenda kulisoma hapa alijatendeka. Kwa hiyo wanawaambia kwamba siku nyingi zikapita na Mutatidi akasema na Be, yaani Mutatidi aliongea na Be ambaye wanaita Eliya mwaka wa tatu kwa maneno haya: nenda, nenda ukajiwasilishe mbele ya Mola. Kuna mkato, halafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Wapendwa wasikilizaji, hapa tunaona kwamba kuna Mola ambalo ni jina ambao walio wengi hawawezi wakaelewa. Yaani Mola ndiye yule mfalme wanayeita mfalme Ahabu, ndiye anayeitwa Mola. Hilo ndio jina la kwake kabisa ambalo aliitwa hapo awali alipozaliwa. Sisi tunajua kwamba Mola alikuwa mfalme katika kipindi hiki, alikuwa mfalme ambaye anafanya mambo yasiyopendeza neno la Lubatete. Yaani alikuwa ameenda kinyume kabisa na sheria. Kwa sababu ya kitu gani? Kwanza, kitu cha kwanza kuhusiana na ndoa aliyoifanya ilikuwa ndoa ambayo ni kufuru, maana alienda kuoa damu mchanganyiko, yule mwanamke mnayejua ambaye anaitwa ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Yezebeli, lakini jina lake halisi aliitwa Munja Nyungu, yaani mke wa Baali, maana Baali jina lake ni Nyungu. Oh, loba. Kwa hiyo Yezebeli ambaye alikuwa mke wa Mola, ambaye ni Munja Nyungu, ambaye alikuwa mke wa Mola, alikuwa ni mwanamke ambaye ni mchawi kweli kweli, mchawi kweli kweli, yaani aliabudu miungu ya uongo. Hata baba yake pia alikuwa mwabudu miungu ya uongo kwa jina la Nyungu, aiza Baali. Sasa wakati Yezebeli alipochukua mamlaka juu ya mme wake ambaye ni Mola, mfalme Mola, mfalme Ahabu, basi moja kwa moja kutokana kwamba alikuwa ni mchawi na alikuwa akiabudu miungu ya uongo, na mnaposikia popote pale kwamba miungu ya uongo, yani ni demons. Mnaposikia mungu wa kike, jua kwamba ni demon ya kike. Hili nalo pia mnatakiwa kulijua. Kwa hiyo kutokana na hilo, kwa sababu alikuwa amemdhibiti kabisa, alikuwa na mamlaka juu ya Mola ambaye ni mume wake anayeitwa Ahabu. Kwa hiyo alianza kufanya mambo ambayo ni mabaya katika ufalme wake, na ndio maana Mutatidi ambaye anayewaongoza walioanzishwa wa watu weusi akamwambia, akamuita Be de Kwese Mutopeda Mudi ambaye ni nabii Eliya aende akakutana na mfalme Mola. Na lengo la kwenda kukutana na mfalme Mola ni lengo lipi zaidi sana? Kwa nini Be de Kwese aende kukutana na Mola? Kwa sababu tayari nimeshaonyesha kwamba yeye alikuwa akienda kulingana kabisa, yani alikuwa anaenda zidi ya neno, maana alikuwa tayari ameshakuwa naye pia ni mchawi, maana alikuwa tayari ameshaanza kuabudu naye pia miungu ya uongo. Ndio maana wanawambia hapa, siku nyingi zikapita, na Mutatidi ambaye ni roho inayowaongoza na kuwatawaza walioanzishwa akasema na Be mwaka wa tatu kwa maneno haya: nenda ukajiwasilishe mbele ya Mola, na Mundima Mimbu, yani roho msimamizi wa misimu, atatuma mvua katika nchi. Be aliondoka ili ajiwasilishe mbele ya Mola. Hapa ndivyo anavyosema. Kwa hiyo Be, pamoja na hilo, wapendwa wasikilizaji, alitambua vema kwamba mke wa Mola ambaye ni Ahabu alikuwa ni mchawi. Yaani mke wa Ahabu alikuwa akitembea kulingana na mapenzi ya ulimwengu wa giza la kichawi. Be alijua hivyo. Lakini hata kama alijua kwamba mke wake alikuwa ni mchawi, mke wake alikuwa akiabudu miungu ya uongo kwa namna katika jamii ya nyungu, hilo jambo alikumsumbua kutokwenda kukutana na mfalme Mola. Maana wengine wanaweza kusema kwamba Mutatidi, inakuwa namna gani unanipeleka niende kukutana na Mola? Nao pia unajua kwamba mke wake kwanza, wewe mwenyewe mchawi wa ajabu. Yeye Mola mwenyewe tayari ameshaanza kuabudu miungu ambayo ni uongo, lakini jambo hilo Haliwezi likamzuia Be de Kwese kwenda kukutana na mfalme huyo Mola, maana ni amri inayotoka katika agizo kuu la vitu kutoka kwa Mutatidi ambaye ni kiongozi ambaye anawaongoza walioanzishwa. Kwa hiyo akaondoka. Sasa mnatakiwa kuelewa kwamba katika kipindi hicho, wakati huo, Mola ambaye ni mfalme huyu Ahabu, naye pia katika ufalme wake alikuwa amewaweka kweli kweli wachawi wa kutosha mno. Maana unapojua kwamba ikiwa mke wako ni mchawi na amesha kutawala, kwa hiyo hata yule yeyote yule ambaye ana maadili ambayo ni mazuri, ambayo ni mema, ambaye anaweza akakupatia mashauri, anaweza kupatia ushauri kwamba usifanye hili, usifanye lile, yeye aweze akakubali. Kwa hiyo moja kwa moja atamlazimu mume wake apate kumwondoa mtu huyo, ili kwamba aweke wale ambao wana mawazo kama yeye, malengo kama yake, walio katika jamii yake ile ya siri, katika jamii ya siri ya kichawi. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo natakiwa kuelewa kwamba alikuwa kweli kweli na wachawi wengi katika ufalme wake huyu mfalme Mola kipindi hicho. Na sio tu hicho, alikuwa pia akiwaua watu kiolela. Maana unapoenda zidi ya mawazo yake, unapoenda zidi ya kile alichoweka, tayari wewe umeshakuwa adui. Hapo tayari atafanya mbinu zote ili apate kukuangamiza, maana yeye ndiye mfalme na ana uwezo huu wa kufanya kile anachokipenda. Kwa hiyo wakasema hapa kwamba Be aliondoka ili ajiwasilishe mbele ya Mola. Njaa ilizidi sana katika eneo Mudongo. Eneo Mudongo ndiyo wanayoita kwamba ni Samaria. Kwa hiyo njaa ilikuwa imekumba kabisa, yani kulikuwa mvua hakuna kunyesha, njaa imechukua kabisa nafasi kubwa katika mji huo, aidha katika nafasi hiyo ya eneo Mudongo. Lakini katika kipindi hicho hicho ambapo Mutatedi anamtuma Be de Kwese aende kukutana na Mola, naye Mola wanatuambia hapa kwamba Mola akamwita Dubepa. Dubepa ndio yule ndani ya Biblia za kisasa wanamuita Abdia, yeye ambaye alikuwa mkuu wa nyumba yake, yani yeye ndio alikuwa amesimamia vitu, mali, vitu vyake, yani uendeshaji wa namna gani ikulu itakavyoendelea, namna gani kinachoingia, nini kitatoka, nini kitapangwa. Ni yeye huyu wanayeita Dubepa ndiye aliyekuwa mkuu wa nyumba. Na wakati huo huo ambapo nimewaambia ndio muda ambao Mutatedi amemtuma Be aende kukutana na Mola, lakini upande mwingine pia Mola naye pia tayari amemuita Dubepa aliyekuwa msimamizi mkuu wa nyumba yake katika lengo gani? Kwanza, kitu cha kwanza ambacho natakiwa kuelewa hapa aweza kufikiria ni kwamba Mola yeye mwenyewe mnajua, na niliwaonyesha kwamba alioa mwanamke ambaye ni mchawi ambaye wanaita ndani ya Biblia za kisasa Yezebeli. Yeye alifanya uasi ambao ni mkubwa zaidi sana dhidi ya maagizo na sheria za neno lake Luba Tete. Mnaona hicho kitu, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini mtambue kwamba huyu msimamizi wa nyumba ya mfalme ambaye anajulikana kwa jina la Dubepa, kitu cha kushangaza kwa walio wengi, huyu hakuwa katika mambo ya kichawi, hapana. Yaani yeye alikuwa na imani lake ameliweka katika neno la Luba, yaani alikuwa akitembea kulingana na sheria za neno lake Luba Tete. Lakini katika wengine wote ambao waliokuwa hapo katika huu ufalme, walio wengi walikuwa ni wachawi. Ahabu naye pia ambaye ni Mola naye pia tayari alikuwa mchawi, maana alikuwa ni abudu miungu ya uongo. Mke sasa wa Ahabu ndio hatuwezi tukasema tena, alikuwa hata mke wa Baali. Unaona hicho kitu. Sasa inakuwa namna gani katika falme hiyo, katika huu ufalme ambao umejaa wachawi wa aina ya juu, kupatikani mtu mwingine ambaye yuko hapo mmoja, ambaye yeye hajihusishi na hayo mambo, lakini mabwana zake tunaweza kusema ambao wamemwajiri, ambao wamemweka hapo, walikuwa ni wachawi ambao wanaabudu sanamu. Sasa ni kitu gani ambacho kilisababisha kwamba huyu anayeitwa Yezebeli asiwezi kumchukua Dubepa na kumbadilisha aza na kumwingiza katika ufalme, katika tuseme jamii yao ya siri ya kichawi? Aidha, ikiwa angekataa, kwa nini wasimfukuze? Na ikiwa labda hawataweza kumfukuza, kwa nini wasimlazimishe kwamba awe anatenda kulingana na mapenzi yao ile ya kichawi? Hizi ndio swali ambazo mnatakiwa kujiuliza. Lakini wanatakiwa kuelewa kwamba kwa sababu Dubepa Alikuwa amekubali kweli ya neno la Luba Tete, yaani alikuwa akitembea kulingana na sheria na maagizo ya neno. Ina maana kwamba alikuwa na ulinzi wa ajabu uliokuwa pamoja naye. Yes, ingawa alikuwa akiishi miongoni mwa wachawi kama vile Munja Nyungu ambaye ni Yezebeli, lakini Yezebeli na wengine hawakuweza kuweka mkono juu yake kwa sababu alikuwa na ulinzi wa hali ya kutosha. Kwa hiyo hii ni kupenda kuambia kwamba ndugu zangu, haijalishi ni nini kinachokupitia, haijalishi ni sehemu gani ambapo unaishi, haijalishi ni watu wa aina gani ambao wanakusumbua, wanaokuambia kwamba hey, nenda huko, unajiona kama vile mpweke, kwamba wewe uko peke yako. No, hauko peke yako hata kidogo. Yaani kuna ulinzi wa hali ya juu ambao hata wewe mwenyewe huwezi ukamini. Hili jambo lilikuwepo hata katika kipindi cha Lutu. Lutu alikuwa katika miji hiyo ya Sodoma na Gomora. Kulikuwa mambo mengi ambayo yalikuwa yakitendeka. Watu walikuwa wakifanya mambo ya uzinzi na mambo ambayo yako zidi ya maumbile, lakini hakuna wakati hata mmoja ambapo hayo mambo yalimkuta nani? Huyu anayeita Loti ambaye ni Mboti. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo ulinzi upo. Kwa ndio maana hata unaweza kuwa katika nchi hizo wanazohita kwamba tuseme kwa mfano nchi za Ulaya, ambapo tunajua kwamba mabaya yanaonekana hadharani hivi, sio kwamba kwa kificho. Unajiuliza, nitafanya namna gani? Aidha nitakuwa mtu wa wapi? Mimi nimekubali ukweli, sijui watoto wangu nitawalea namna gani. Usiseme jambo hilo, maana ikiwa unatembea kulingana na kweli ya neno lake Luba Tete, haijalishi sehemu gani ambapo utakapokuwa, uwe umezungukwa na kila aina ya watu ambao ni waovu, ambao wanakufanya labda usiendelee, lakini tambua na ujue kwamba kweli kweli ulinzi wa neno uko pamoja na wewe. Lakini haijamaanisha kwamba kwa sababu uko katika kweli ya neno la Luba kwamba ikiwa kuna hali nyingine ambayo kweli kweli tofauti sana ambayo inakusonga zaidi, wengine wanakuja labda kupenda labda kusozana, sijui fujo, vurugu, haijakukataza kwamba usiame. Unaweza ukahama ikiwa huu uwezo unao. Hilo nalo pia ni jambo ambalo ni nzuri, ni suluhisho pia. Ikiwa unaweza ukahama, unaenda kutulia sehemu ambayo ni nzuri, huo pia ni ulinzi wa neno. Maana hata kupata mafikra za mawazo ya kwenda kuhama, ina maana kwamba ni neno lenyewe ambalo linakuongoza ili upate kufanya kitu ambacho ni muhimu na sahihi. Kwa hiyo wanakuambia hapa, Mola akamwita Dubepa mkuu wa nyumba yake, walakini Dubepa aliogopa sana Luba ya hofu ya heshima inayotokana naye. Kwa hiyo hilo ndilo nililosema kwamba yeye alikuwa akitembea kulingana na ukweli, alikuwa akitembea kulingana na maagizo, alikuwa akiogopa Loba. Sio kuogopa kwamba labda no, alikuwa kuogopa ni kuwa na hofu ya heshima inayotokana naye Luba. Yaani kuogopa kuwa na heshima, yani hofu ya heshima inayotokana na Luba maana yake ni kitu gani? Yaani ni kuchukia kila aina ya uovu. Hiyo ndio hofu ya heshima inayotokana na Luba. Na katika kitabu cha Wafalme sura ya kwanza mstari wa 21, kumrazi, Wafalme wa kwanza sura ya 21 mstari wa 12, hapa inasema, na kabla hatujasoma mnatakiwa kuelewa kwamba baada ya mfalme kumaliza kuongea na Dubepa huyo, kwa sababu naye pia mfalme alimtuma Dubepa ambaye ni mfanyakazi wake wa nyumba aende kukutana na nani? Aende kumuona nani? Aende kumuona Be Dekwese ambao wanasema Elia. Na kule sisi tayari tumeshaona kwamba Mutatidi pia ameshafanya nini? Ameshamtuma Be aje kuonana na nani? Aje kuonana na Mola ambaye ni mfalme. Sasa safari ikaanza huku. Kwa hiyo huku nako safari itaanza, lakini nategemea ni nani ambaye atakayefika mapema zaidi sana. Kwa hiyo hapo sasa ndipo baada ya mfalme Mola, baada ya kumaliza kuongea na Dubepa, Dubepa akachukua safari ili aende kukutana na Be Dekwese. Na lengo ilikuwa nini? Ni kupenda kumtaarifu kwamba mfalme pia alikuwa anapenda kumuona, mfalme alikuwa akipenda kuongea naye. Sasa atakapokutana na Be Dekwese, atakapokutana na Be Mutopeda Mudi ambaye ni nabii, atamwambia kwamba mfalme anataka kukuona. Hichi ndio kitu ambacho atamwambia huyo wanayeita Elia.
Naye B sasa atamwambia kitu gani? Atamwambia okay, basi wewe tangulia na umwambie mfalme kwamba nakuja. Msikilizeni kwanza kwa makini ili jambo ambalo lipo. Sasa baada ya kumwambia kwamba wewe sawa sawa, mimi nitakuja, mwambie mfalme nakuja. Sasa Dubepa yeye atamwambia B kwamba tuchukue kwanza mfano kwamba unaniambia kwamba hey, mwambie mfalme nitakuja. Sasa ikitokea kwamba auji, useme kwamba kwa mfano labda hautakuja, itakuwa namna gani? Si mfalme atanikasirikia, mfalme atasema kwamba nimemdanganya, kwamba nimesema uongo, haoni kwamba utahatarisha maisha yangu. Unaona? Kwa hiyo mfalme anaweza akafikiri kwamba nimemdanganya, na hapo ndipo sasa katika maongezi ndipo mtasikia Dubepa atatoa ufunuo mmoja ambao ni wa aina ya hali ya juu. Ndio hapa tunasoma sasa Kinye Ewo, yani Wafalme wa Kwanza sura yake 21 mstari wa 12 ambayo inasema, nitakapokuwa nimekuacha, Mundi ambaye ni roho wa Loba atakusafirisha sijui wapi. Hapa kwanza tunasimama wapendwa, alafu tunaingia ndani ya maandiko. Yaani yeye mwenyewe huyu ambaye ni Dubepa alikuwa katika siri, alijua kwamba kuna wakati ambapo utatokea, kuna muda, kuna wakati, kuna saa fulani ambayo yeye mwenyewe bado hajaijua ni ipi, aidha ni lini, ni siku gani, ni mwezi gani, ni mwaka gani B de Kwese atanyakuliwa, lakini hajui ni lini. Sasa ikitokea kwa mfano wewe B de Kwese unaniambia kwamba niende kumwambia mfalme kwamba utakuja. Sasa njiani Mudimu Sangi anakubeba vru, unapaa. Sasa huko nasema kwamba utakuja na wewe umeshanyakuliwa. Tatizo napata tatizo kwa mfalme. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo swali la kujiuliza ni huyu Dubepa ni alijuaje kwamba B de Kwese atanyakuliwa? Maana haya mambo ya kujua kwamba B atanyakuliwa yalikuwa ni mambo ya kisiri zaidi sana. Yaani walikuwa ni baadhi ya manabii ambao waliokuwa katika siri, ambao walitambua kwamba kuna kipindi fulani ambapo B de Kwese ambaye ni wanayeita Eliya atanyakuliwa. Sasa Dubepa alitambua, alijuaje hiyo siri? Alitambua namna gani? Kweli tunajua kwamba Dubepa alikuwa ni mfanyakazi wa mfalme ambaye alikuwa mpotovu, ambaye tunajua kwamba ni mfalme ambaye alikuwa tayari mchawi, maana alikuwa akiabudu tayari miungu ya uongo ambaye ni demons. Lakini Dubepa alikuwa mahali hapo ambapo palikuwa uchawi wa hali ya juu, lakini yeye alikuwa na ulinzi. Sasa ndio maana nikauliza ni kitu gani ambacho kilichomzuia zaidi sana Yezebeli huyu ambaye ni munja nyungu kutokumlazimisha Dubepa kuabudu Baali, yani kuabudu nyungu, au kumuua, aidha kumfukuza, au kumfanyia mambo mengine, aidha atoke katika ufalme wake. Maana kila jambo katika kiroho lina maana yake. Yani Dubepa aliwekwa katika kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba yani Dubepa alikuwa na aina fulani ya nishati tunaweza kusema aura, wengine wanasema upako, aura ambayo iliyokuwa inamzunguka. Yani huu ulikuwa ni ulinzi ambao ulikuwa umemzunguka Dubepa, na hicho ndio kitu ambacho kilimzuia Yezebeli, hicho ndio kitu kilichomzuia Munja Nyungu na Mola pamoja na wachawi wengine wote waliokuwapo kumgusa Dubepa. Hicho ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Sasa ndio maana sasa Dubepa atamwambia B de Kwese, tuseme kwa mfano, nitakapokuwa nimekuacha Mundi wa Loba atakusafirisha sijui wapi, nitakuwa nimeenda kumjulisha Mola, lakini kwa kuwa hatakupata ataniua. Hata hivyo ninamwogopa Loba kutokana na hofu ya heshima inayotokana naye tangu ujana wangu. Yaani tangu ujana wake Dubepa alimwogopa Loba kwa heshima ya hofu, yaani kusema kwa hofu ya heshima, kumrazi, hofu ya heshima inayotokana naye Loba Tete. Sasa swali ambalo tunaenda kujiuliza, Inakuwa namna gani sasa Dubepa atoke ili aende kufanya kazi kwa mfalme wa namna hiyo, mfalme ambaye ni mchawi, mfalme ambaye anayeabudu miungu ya uongo? Sasa kwa nini aende kufanya kazi kwa mfalme wa namna hiyo? Swali ni kujiuliza, je, hivi mnafikiri mfalme huyu ambaye wanaita Ahabu tangu mwanzo yeye alizaliwa yuko tu mtu ambaye ni mwovu, aweza naye abudu miungu ya kiongo? No. Ya uongo? Hapana. Yaani alianza vizuri, alianzishwa akaingia katika ufalme akitembea kulingana na kweli, kulingana na mapenzi yake Loba Tete. Lakini ikafikia wakati fulani ambapo akabebwa, akashawishika, na ndipo akaenda kuoa mwanamke huyo ambaye mnajua kwamba ni Yezebeli, ambaye ni mja nyungu. Akaingia katika mambo ambayo si mazuri. Sasa ilitakiwa Dubepa awepo hapo tu, kwa sababu yeye ndiye anayeweka balance. Loba, yeye ndiye anayeweka balance. Maana ikiwa kuna nguvu hapa ya giza, kuna nguvu hapa ambayo ni ya kiroho, hakuna kinachoenda. Sijui kama unaona hilo, wapendwa wasikilizaji. Sasa ndio wanatuambia katika kitabu cha Wafalme sura yake Wafalme wa kwanza 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi 5 inasema hivi: kwa hiyo Dubepa akaenda kumlaki Mola, alimjulisha na Mola akaja kukutana na Be. Na kweli taarifa hiyo alienda kumwambia mfalme Mola kwamba Be de Kwesa anasema anakuja. Kwa hiyo naye Mola akachukua safari ili waje wakutane na nani? Na Be Eliya, wanayeita Eliya. Na kweli wakaja wakakutana na Be de Kwesa. Ni kitu gani sasa ambacho kitatendeka kati ya Be ambaye mnasema Eliya na Mola ambaye ni mfalme Ahabu? Maana Ahabu tayari yeye anatembea kulingana na mapenzi ya ulimwengu wa giza la kichawi, lakini Be de Kwesa ambaye ni Mutupeda Mudi ambaye ni nabii, yeye anatembea kulingana na sheria za neno lake Loba Tete. Mola alipomwona Be alimwambia, je, wewe ndiye unayeleta usumbufu katika Tombwane bila alama ya kuuliza? Kwa hiyo hapa tayari moja kwa moja Be yuko mbele, yani mbele yake kuko Mola. Mola anamwambia kwamba, anamuuliza, ina maana kwamba ni wewe unayeleta vurugu, ni wewe unayeleta usumbufu katika ufalme wangu, sasa ni wewe unayeleta usumbufu katika Tombwane bila, Tombwane bila ambaye wanaita kwamba ni Israeli. Ni wewe unayeleta usumbufu huo katika Tombwane bila. Kwa nini? Kwa sababu Mola wakati alipokuwa yuko ana familia yake, ana mke wake, labda na watoto pia na wafanyakazi, yeye aliona kwamba mambo hayaendi vizuri, anaona kwamba kuna matatizo, kuna vurugu, lakini yeye mwenyewe hakutambua kwamba hiyo vurugu inaweza ikatokana na nani? Na mke wake. Hawezi akatambua kwamba tatizo hilo ni yeye mwenyewe. Hawezi akatambua kwamba tatizo ni kwamba wamehasi neno lake Loba Tete. Hilo hawezi akajua, hilo hawezi akatambua. Yeye anafikiri kwamba kwa sababu anajua kwamba Be de Kwesi ni Mutopeda Mudi, yaani ni nabii, na nabii akiongea kitu lazima kinaweza ikatokea hivyo. Ikiwa atasema kwamba kitu fulani kitokee, na kinaweza kikatokea. Na ndio maana akamwambia kwamba je, ni wewe unayeleta usumbufu katika Tombwane bila? Unipatie jibu. Lakini jibu la B litakuwa namna gani? B akajibu, sisumbui Tombwane bila, kinyume chake ni wewe na familia yako mnafanya hivyo, kwa kuwa mmeziacha amri za neno la Loba na kufuata miungu ya uongo nyungu. De Kwese mbele ya mfalme. Nanyi mnajua kwamba wafalme katika kipindi hicho sio kama hao wafalme wa siku hizi ambao wanakula sijui wanakula nini, wanakula sijui hamburger, wanakula sijui no, wafalme kweli kweli. Unasikia mfalme mfalme. Kwa hiyo Be yuko mbele ya mfalme, anamwambia bila woga, anamwambia kwamba wewe unafikiri kwamba ni mimi ninaleta usumbufu katika Tombwane bila, kinyume chake ni wewe na familia yako ndio mnaosababisha haya mambo yote yapate kutendeka. Yana anamwambia ana kwa ana, macho kwa macho, sio kwamba kumwogopa, anamwambia ukweli. Na lengo la hayo yote, kwa nini usumbufu huu mnauingiza? Ni kwa sababu mmeziasi sheria za neno lake Loba Tete. Ndio maana vurugu iko hivyo, na ndivyo tunavyoona hata wakati huu katika bara letu kipenzi Monyele ambaye ni wase wanaoita Afrika.
Katika nchi nyingi mtaona kwamba kuna vurugu, kuna rushwa, kuna ukosefu wa usalama, kuna ukosefu wa haki, kwa sababu hakuna tena sheria ya neno la Loba ambalo watu wanaitenda. Watu wanafanya mambo ambayo wanaopenda wenyewe, wanapenda kushibisha tumbo zao, hawapendi kuangalia wengine, hawamwogopi tena Loba, maana waliasi sheria za neno lake Loba Tete. Ndio maana mnaona vurugu zipo katika bara letu, maana kuna hata mmoja anayekumbuka hata kidogo kuhusiana na sheria za neno lake Loba Tete. Ndio maana mtaona kwamba kuna demon za vurugu ambazo zipo katika bara letu kipenzi. Kuna demon za ukahaba ambazo zinatawala katika bara letu. Kuna demon za kivita ambazo zinavamia bara letu kipenzi. Kuna demon za utajiri wa hali inayoonekana ambazo zinasumbua jamii yetu. Hauna fedha, wewe si kitu chochote. Hata kama una haki, kwa sababu hauna chochote, hauna pesa, hiyo haki huwezi ukaipata. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba watu wameasi sheria za neno lake Loba Tete, hawamjue muumba wakwe. Wameenda kuvamia, wamepokea miungu ya kigeni ambayo inaitwa Yehova Elohim El Shaddai Adonai, sijui majina mengine yote ambayo mnayojua, Yesu aiza mambo mengine. Ndio maana bara letu mwenyele la Afrika liko katika vurugu hii mnayoiona, takataka zote za dini ambazo wanakuja kuingiza katika bara letu, na watu wanaona kwamba he, tumeokolewa. Tangu dini ziwepo katika bara hilo, ni nini kinachoendelea? Hakuna hata kitu kimoja kinachoendelea. Kwa hiyo Bede Kwese anasimama mbele ya mfalme, anamwambia hey, sio mimi, ni wewe na familia yako, nyinyi ndio mnaofanya hivyo. Ni nani ambaye anaweza kasimama katika wakati huu, ambaye anaweza kawaambia kwamba mnachokifanya si kizuri? Hakuna hata mmoja. Lakini Bea anamwambia mfalme hapa, macho kwa macho, bila woga, ni wewe na familia yako wanaosababisha vurugu, maana mumeenda kinyume na mapenzi yake Loba Tete, mumeenda kuabudu miungu ya uongo, miungu ya uongo ambayo ni nyungu, ndiyo mumeenda kuabudu. Maana mnaweza mkawasikia watu walio wengi katika kipindi hiki ambacho tunaishi, wale ambao wanasema kwamba oh, rais wa nchi fulani sijui ni Freemason, sijui yuko katika ulimwengu wa giza, sijui za kichawi, mambo kadhalika, lakini bila hata kuongelea ni roho gani inayowasukuma, aidha ni roho gani iliyo nyuma na mwanasiasa huyo, ni roho gani iliyo nyuma na huyo mtu ambaye anaingiza vurugu. Ni vitu ambavyo lazima mjue ni kitu gani ambacho kinasababisha hali yetu ya bara letu mnyele ipate kuwa hivyo. Lakini yeye aliona kwamba mfalme Mola na familia yake walikuwa wakiabudu mungu wa uongo ambaye ni nyungu. Yes. Ndipo hatasimamia hapo, ataendelea kumwambia mfalme Mola sasa, kwa sababu ya hilo sasa anamwambia sasa wakusanye watu wote wasioanzishwa watombwane bila. Hapa nasimama kwanza. Hapa nasema wakusanye watu wote wasioanzishwa watombwane bila. Hapana watu walioanzishwa, hapana. Wakusanye watu wote wasioanzishwa watombwane bila kunizunguka kwenye mlima wa Ekokota Monda. Ekokota Monda ambao wanaita mlima wa Karmeli. Kwa sababu katika ufalme, aidha tuseme mfalme, aidha rais, anapokuwa rais aidha awe mfalme, ni lazima atakuwa na wapinzani katika nchi yake. Lazima, hilo ni lazima, atakuwa na wapinzani. Na kwamba ikitokea kwamba anawaita watu wote, tuseme kwa mfano ambaye mnajua kwamba kuna rais aidha kuna mfalme katika nchi fulani. Sasa anapoita watu waje wajikusanye kwake, sio kila mtu ambaye atakuja, kwa sababu kuna wengine ambao wanampinga. Hilo linajulikana. Lakini kuhusiana na Mola huyu hapa yeye alikuwa na mamlaka juu ya taifa, yaani alikuwa anakandamiza, anagandamiza kweli kweli taifa la watu weusi katika kipindi hicho ndani ya mji huo wa Tombwane Bila.
Mnaona hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana Bede Kwesa akamwambia wewe uwaite watu waje wakusanyike, maana wewe ukisema hakuna hata mmoja ambaye atabaki, wote watakuja ili waje kulizunguka. Tutaenda kwenye mlima ule wa Karmeli ambao wanaita ambao ni Ekokotamonda, tutaenda pale halafu muone kile ambacho kitatokea. Kwa hiyo Be alijua vema kwamba mfalme Mola alikuwa anagandamiza kweli kweli wasioanzishwa watombwane bila. Kwa hiyo wewe mwenyewe fanya hiyo jitihada. Ndio maana akamwambia Mola akisema, sasa wakusanye watu wote wasioanzishwa watombwane bila kunizunguka kwenye mlima wa Ekokotamonda, yani Karmeli, wasioanzishwa watombwane bila waje na manabii 450 wa Mungu wa uongo nyungu. Nasimama kwanza hapo, alafu tunaingia ndani. Oh, luba. Mnaposikia kwamba ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba manabii wa Baali, manabii wa Baali ni akina nani? Sio kwamba ni manabii, walikuwa ni wachawi, walikuwa wachawi. Ndio hao mnasikia kwamba manabii wa Baali. Baali ni demon, na sio demon ya kitoto, demon yenye daraja ya juu kati ya demon za kwanza kwanza, ikiwa mjui kuzaliwa katika dunia hii inayoonekana ni Baali, mnaita Baali. Ikiwa mjui mwanze kutambua kwa siku ya leo. Kwa hiyo mjue ni aina gani ya demon ambayo ilikuwa imevamia taifa katika kipindi hicho. Na kitu kingine ambacho mtatambua ni kwamba tunaposema bahari, yani kuna jamii ya bahari, yani kuna bahari mkuu, bahari ndogo, kuna kikosi cha kuenea cha miungu hiyo. Na naposema miungu ni demon hizo. Kwa hiyo kuna demon ambayo ni kuu kabisa, bahari, lakini kuna demon zingine ambazo zinafuata kulingana na uweza nguvu, ambazo pia ni bahari. Lakini huyu bahari tunayoongelea hapa ni yule ambaye alikuwa yani ndio bahari kabisa mkuu, kama vile tunaweza tukasema Mundima Bobe mkuu, yani ndio huyu tunasema kwa mfano shetani Mundima Bobe. Lakini hata bijeje ni Midima Bobe, hata malaika walioanguka ni Midima Bobe. Lakini ili kufanya tofauti, kunatakiwa kujulikana kwamba kuna Mundima Bobe, yani kiongozi kabisa. Hii ndio maana yake hapa wanapoongelea kuhusiana na huyo ambaye wanaita Baali, ambaye ni nyungu. Sasa Bede Kwese akamwambia Mola kwamba wakusanye wasioanzishwa watombwane bila, na wao wawalete manabii 450 wa Mungu wa uongo nyungu, ambayo wanaita Baali, waje nao pia katika Ekokotamonda. Waje wanijie. Ni kama wakati huu ambapo tunaishi sisi, kuna manabii wa uongo, kuna wale wanaojiita ni walimu lakini walimu wa uongo, kuna wale wanaojiita kuwa ni wachungaji lakini ni wachungaji wa uongo wanaosema kwamba oh, sijui Mungu ameniambia, sijui Roho Mtakatifu ameniweka katika moyo. Hao wote ni manabii wa Baali. Kwa wengine ambao kwa wakati huu wanakuja kuandika wanasema kwamba huyo mzaliwa wenu wa pili yeye yuko pale tu, yuko kwenye yeye hatoki, anaongeleongelea tu kwenye mtandao hatoki. Unatoka atoke aje kwako nyumba yako ili aje kufanya nini? Umpatie chakula ale? N'importe quoi. Ikiwa mmechoka muelewi kitu chochote, mafundisho yanayowasumbua, ni vizuri kufunga vinywa vyenu alafu mfuatilie kwa makini tu, hicho tu. Ikiwa hamna chochote cha kuongea, mnafunga vinywa vyenu, mnacho mfunzwe, muonyeshwe kile kilichopo. Ikiwa hamna chochote cha kuongea, aza cha kuleta kudhibitisha, kupinga kwa maandiko yale ambayo mnapewa, afadhali mnafunga vinywa vyenu. Ili ni hivyo tu, maana mnaambiwa na mnaletewa mavidhibitisho. Na ikiwa unaona unapenda kuongea, ongea kwa maandiko, uonyeshe kwamba no, hilo mnalolisema kulingana na hili na hili na hili si kweli. Tazameni hapa, ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Sasa hapo sasa ndio tunaweza tukajibu ili tuongee sasa pamoja naye. Hapana kuleta tu mambo yenu ya ushabiki ambao mmeshachongwa nyinyi wote ndani ya dini hizo ambazo kitu cha zamani ambacho mnakuja kutuambia sasa wakati huu kwamba oh, sijui huyo Loba, sijui Loba anakuwa na Loba ni jina.
Wengine wanasema Loba ni jina, inakuwa namna gani? Kama vile Mungu miungu mingine tu, n'importe quoi. Ikiwa hujui unafunga kinywa, na ikiwa unapenda kuuliza ili upate kujua, uliza kwa hekima ili upate kuelezwa. Yes, ndivyo ilivyo tu. Ukipenda kujua kweli kweli, uko serious, unapenda kujua, uliza kwa hekima, utapata jibu. Huwezi ukasema mambo sasa huyu Loba ni nini, unatusi kwanza, alafu unakuja upate sasa ufafanuzi kwamba namna gani Loba sio jina. Hata ulie nini, siwezi nikaongea chochote, siwezi nikakuambia chochote, maana kuna swali zingine ambazo mtu anaweza kauliza kwa sababu anapenda kujua, ni vizuri. Lakini ukileta labda kiburi chako ili upate kuonyesha labda wewe unajua, jibu haupati na utabaki katika mkanganyiko wako hivyo hivyo, na baadaye utajibunia mambo mengine. Na safari ndio hiyo, na sisi kweli inaendelea kusonga. Wa kuongea wataongea tu sana. Watumwa ndio wanaoendelea kutetea hizo dini za wakoloni bila hata kufikiria hata kidogo. Wanakuja kusikia kwamba ukweli huu umekuja. Mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula sana leta ukweli huu, wanawaambia ndio hili, ndio hili, Loba ndio muumba, nendeni kule, ndio nini hicho. Be de Kwese ambaye ni huyu anaita Eliya akasema wasioanzishwa watombwane bila waje na manabii 450 wa Mungu wa uongo nyungu. Yes, kwa sababu kuna demoni nyingi za jamii ya nyungu kama jinsi nilivyosema, bali yeye Bede Kwese aliingia kiundani zaidi sana ili kutoa utofauti kati ya nyungu wengine wote na yule nyungu aliye kwenye kichwa kabisa. Ndio maana akawaambia hapa, ina maana kwamba hao manabii wa uongo walikuwa wakianzishwa na hiyo demons, hiyo demon ya nyungu. Unaona? Kwa hiyo manabii wa uongo, mnavyosikia manabii wa uongo, yani ni wachawi, na mnaposikia nyungu, nyungu ni demon. Aidha Mungu Baali, Mungu sijui wanasema Mungu gani mwingine. Hii miungu yote ni miungu, hata Yehova, Elohim, El Shaddai yote ni mademons yote zote ni demons. Nyote mnajua ndani ya Biblia za kisasa gisi wanavyojitoa wenyewe. Wasioanzishwa watombwani bila waje na manabii 450 wa Mungu wa uongo nyungu, na waje pia na manabii 400 wa Mungu wa kike Lembe, ambao Malkia Munja Nyungu anawalinda. Kwa hiyo Malkia Munja Nyungu ndio huyu ni wewe waambie kwamba ni Yezebeli. Kwa hiyo kulikuwa manabii 450 wa Mungu wa uongo bahari, yani demon nyungu, demon bahari, na pia kulikuwa manabii wengine wa uongo 400 wa Mungu wa kike, yani tuseme ni demon ya kike ambayo inaitwa Lembe. Lembe ndiye ndani ya Biblia za kisasa, sijui kuna mara wanamuita Asteroti nini, mambo kama haya, ndio huyu ndani ya Biblia za kisasa. Kwa hiyo hao waje wote. Kwa hiyo kwa ujumla watakuwa ni manabii wa uongo ambaye ni 850. 850 watakuja kuzunguka Be de Kwese kwenye mlima unaoitwa Ekokotamonda ambao wanaita mlima Karmeli. Sasa wanaposema kwamba hao manabii wa uongo wanalindwa na Munja Nyungu ambaye ni Yezebeli, ni kupenda kuambia kwamba katika siri huyu Yezebeli hakuwa mwanamke wa hivi hivi. Yaani kwanza Yezebeli ambaye jina lake ni Munja Nyungu, maana yake ni mke wa Baali. Yaani alikuwa tayari na uhusiano na Baali mwenyewe, yaani alikuwa mke wa Baali kimiujiza, yaani katika ulimwengu wa giza la kichawi. Mnaelewa hicho kitu? Kwa hiyo yeye alikuwa na uweza wa hali ya juu kuliko hawa manabii wote ambao tumetaja wa nyungu na manabii pia wa huyu Lembe ambaye ni Astarte. Huyu mwanamke ambaye mnaita Yezebeli, Yezebeli, Yezebeli alikuwa mwanamke damu mchanganyiko. Muelewe hilo, hilo hamwezi mkalijua.
Ndipo Be akaendelea kusema, kisha litieni jina la Mungu wenu wa uongo, nami nitaita jina la Luba. Hey, Luba anamwambia mfalme, maana watu wako wako katika mkanganyiko mkubwa. Kuna mara wako kwa neno la Luba, kuna mara wako kwa huyu anayeitwa Nyungu, wako na yule wanayeita nani, Lembe. Leo lazima ijulikane wao ni wakina nani, wako upande gani, maana watakuwa wanachanganya. Leo wako huku kwa neno la Loba, kesho wako kwa Nyungu, kesho kutwa sijui wako na huyu Lembe. No, hilo haliwezekani. Ina maana kwamba watu wako watakuwa ni nini? Hawako moto, hawako baridi. Na ikiwa hawako moto, hawako baridi, maana yake wako vuguvugu. Na ikiwa wewe ni vuguvugu, unatapikwa. Hicho ndio kitu ambacho Be de Kwese atamwambia mfalme Mola kwamba hey, waite waje wote. Alafu hao manabii wanaojiita manabii wa bahari waite bahari wao sasa huyo nyungu, lakini mimi nitaliita jina la Luba kupitia neno lake. Kisha litieni jina la Mungu wenu wa uongo, nami nitaita jina la Loba. Mwenye kujibu kwa moto ni yule ambaye ni wa pekee. Na maana kwamba huu moto huo utakuja namna gani? Moto huo sio kwamba labda kutakuwa ndege ambayo itakuwa na moto ambayo itashusha hapo kwenye mlima ili kwamba moto upate kuwaka. No, hata sijui labda watatumia silaha za nyuklia ili kwamba moto upate kuonekana pale, boom. No, sio moto kutokana na jua, labda jua litapiga kabisa kabisa ili kwamba moto upate kujizirisha hapo. No, sio hivyo. Baada ya Be de Kwese kusema hivyo, ndipo watu wakasema, watu wote wakajibu wakasema vema. Watu wote wakasema vema. Taifa lilijua kwamba kila anachoongea Be de Kwese kwamba yule Mungu atakayeitika, aweze tuseme sio Mungu, lakini yule ambaye atakayeitika, yani moto utakaposhuka, ni huyo ndiye muumba ambaye anatakiwa kufuatwa. Huyu ndio muumba wa kweli pekee. Na taifa ambao ni wasioanzishwa watombwane bila hawakujiuliza kusema kwamba unasema kitu gani, moto utashuka namna gani? No, kwa sababu walikuwa wanajua, walikuwa na ufahamu huo kwamba inawezekana, maana walipitia hayo. Maana ingawa walikuwa wasioanzishwa, lakini kuna mara walikuwa, yani sio kwamba hawakuwa wanajua ukweli, no, walikuwa wanajua. Na wanapoenda kumwabudu nyungu ambaye ni Baali, walikuwa wanajua kwamba wanaenda kutenda mambo ambayo si kulingana na ukweli wa neno lake Loba Tete. Walikuwa wanajua hilo. Ndio maana hawakushangaa. Ndio maana wakamwambia Bede Kwese, vema, ni vizuri. Ndipo sasa shughuli ikaanza, tayari wameshakuwa pale. Ndipo wakaanza wao kwanza manabii wa Baali. Ndio maana neno linatuambia hapa, na waliita jina la nyungu tangu asubuhi hadi adhuhuri, wakisema nyungu tujibu, lakini hakuwa na sauti wala jibu. Wakaanza kuita nyungu, wanaita nyungu. Maana ni kitu gani? Kwa sababu walipokuwa wakimwita huyu wanayeita kwamba ni nyungu ambaye ni Baali, sio kwamba ilikuwa ni mara yao ya kwanza kumuita. Hapana, yaani walikuwa na uzoefu wa kumuita wakati wowote, ikiwa wana kitu fulani ambacho wanapenda, walikuwa wakimuita, naye nyungu alikuwa akija akijidhihirisha. Mnaona hicho kitu? Na ndio maana hata wakati Bede Kwesa aliposema kwamba mumuite ili kwamba aitike na moto ushuke, wao wakusema haiwezekani. No, walikubali kwa sababu wanajua kwamba hilo jambo lilikuwa likitendeka. Kwa hiyo walikuwa na uhakika kwamba wakianza kumuita tu wakianza kumuita kumrazi nyungu, lazima atakuja tu na atatimiza kile ambacho wanachokiona. Sasa wakati huo sasa, maana hao watu ambao wanaitwa kwamba ni manabii wa Baali, nimwambia kwamba walikuwa ni wachawi, walikuwa na formula ambazo walikuwa wakitumia ili kuita, mnaona, ili kuita hiyo demon. Walikuwa wanajua ili Kupata kabisa mawimbi ya hiyo demon ambayo ni nyungu. Kwa hiyo walikuwa wanajua. Sasa ndio maana wakawa na uhakika kwamba Abede Kwese, unafikiri ni kitu gani? Tuanze. Wakaanza kuita wao wakifikiri kwamba ni kawaida watafanya hivi na itawezekana, lakini hapakuwa ni sauti yoyote wala jibu yoyote. Ndio maana tunaendelea kusoma. Na ikawa kwamba saa 6 mchana Be akaanza kuwacheka, akawacheka na akasema, pigeni kelele zaidi. Be akaanza kuambia, hey, ongezeni sauti labda, ongezeni sauti, kwa kuwa yeye ni Mungu kulingana na nyinyi, lazima atakuwa katika mawazo yake. Yaani atakuwa labda angali anafikiri, tafanya namna gani? Tashusha namna gani huu moto? Lazima atakuwa katika mawazo yake, au alipaswa kuwa hayupo, au yaani anawapatia wana labda hayupo, au anasafiri katika mwelekeo mwingine, au labda amelala na anahitaji kuamshwa. Hapa unapoangalia jinsi alivyoongea hapa Be de Kwese Be, kuna wakati ameongea ukweli, anahitaji kuamshwa. Inawezekana kwa sababu Mungu wa Biblia za kisasa naye pia anaamshwa. Mungu Bwana, kwa nini umetuachilia? Amka utusaidie, utukomboe, mambo kama kwa sababu hivyo ndivyo wanavyosema ndani ya Biblia za kisasa. Ndio maana hata Bede Kwesa anamwambia muonyeshe, muamshe, labda amelala, labda amelala. Tunaendelea. Chini ya ushawishi wa demon zilizoitwa Bedimo Edinge. Watu mnafikiri kwamba labda mambo yote yanabuni, uende kubuni hivi vyote, utabuni namna gani? Una akili ya namna gani kwa kweli kubuni hivi? Mnaambiwa kwamba mambo yote yalikuwa katika lugha ya asili, wakabadilisha, ni historia yetu. Chini ya ushawishi wa demon zilizoitwa Bedimo Edinge, yani demon voodoo. Demon voodoo, sikilizeni vizuri. Yani mnaambiwa kwamba au manabii wa Baali wanaojiita manabii wa Baali wa nyungu walikuwa wamepagawa, sio kwamba kupagawa, lakini ni aina ile ya kukubali kuishi pamoja. Yani demon zilikuwa zimewaingia, walikubali kuishi nazo tuseme, yani ni mapatano. Na hizo demon ambazo zilikuwa ndani mwao ziliitwa Bedimo Edinge, yani demon za voodoo, yani demon voodoo ndio inaitwa Bedimo Edinge, demon voodoo. Sasa hizo ndio zimo ndani mwao, ndio zinawasaidia kufanya mambo yao ya ajabu ajabu. Lakini wakati wanapoita nyungu, nyungu yeye yuko juu ya demon hizo Bedimo Edinge, yani nyungu yuko juu ya demon hizo voodoo. Mnasikia? Msikilize vizuri. Kwa hiyo wakati walipokuwa wakifanya mambo kama hayo, walikuwa katika ushawishi wa hizo demon ambazo zinaitwa Bedimo Edinge. Na ikiwa mtakuwa wasomaji wazuri wa hicho kitabu wanachoita sijui Torati, aidha sijui wanasema Agano la Kale, mkiwa wasomaji vizuri na mkiwa makini kusoma, mtakuja kuona kwamba yule wanayeita Yahweh Elohim El Shaddai, yule na Baali, yani ni mtu mmoja, ni mmoja. Ikiwa mtakuwa wasomaji vizuri, wazuri, mtakuja kuona kwamba yule wanayeita Yehova Elohim Yahweh na Baali ni mmoja. Bali watakuja kuandika baadaye kwamba oh, Baali ni mungu wa uongo. Wakati unajua Baali ni nani, anajulikana. Na huyu Baali huyu, watu ambao wanasema ndani ya Biblia Baali, Baali, Baali ni mmoja kati ya hiyo miungu inayoabudiwa katika hizo dini, ambayo siwezi nikasema ni dini gani ambayo huyu Baali ndiye wanayemuita, lakini anaitwa kwa jina lingine, sio Baali lakini kwa jina ambalo linajulikana watu wote katika dunia hii, ila sitaongea ni nani. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba walikuwa wamepagawa na hizo demon voodoo, kwa sababu Baali ambaye ni nyungu ana nguvu kuliko demon voodoo. Yes, ingawa watu wanafanya kazi pamoja, lakini wanatofautiana nguvu. Tunaendelea kusoma. Chini ya ushawishi wa demon zilizoitwa Bedimo Edinge, yani demon voodoo, walilia kwa sauti kubwa na wakajikatakata kulingana na desturi yao kwa visu na mapanga mpaka damu ikatiririka juu yao. Na hii voodoo inayoongelewa hapa sio hii voodoo mnayoiona sijui Benin, aiza voodoo inayoonekana huko sijui Haiti, aiza Brazil. No, ni voodoo ya zamani, sio hiyo. Oh, no. Hapana, hii voodoo ya siku hizi ambazo wanajichanganya sasa na Ukatoliki, yani wanaweka na sijui watakatifu, wanachanga voodoo na watakatifu hiyo. No, sio hilo, sio hiyo voodoo ya siku hizi, no. Hapana, hii ni ya zamani. Ni ya zamani, ikiwa mjui. Sasa wanaposema kwamba wakajikatakata na mapanga, damu ikaanza kutiririka, hata kwa wakati huu udhihirisho wa hilo mnaliona katika hayo mambo wanayoyafanya ya voodoo kwa wakati huu, lazima damu imwagike itoke. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wakati Bede Kwese akiwa na mazungumzo na hao wanaojiita manabii wa Baali, na wakati ambapo hao manabii wa Baali walipokuwa wakiita nyungu, yani wanamuita Baali, upande mwingine sasa ulimwengu wa giza la kichawi ni nini kinaendelea? Yeye huyu anayeitwa ambaye ni nyungu za Baali anafanya nini? Anaongea nini? Yuko wapi? Anafanya kitu gani? Na hicho ndio hamwezi mkaona ndani ya Biblia za kisasa, maana upande mwingine hawawezi wakauona, lakini tunataka kuonyesha ni kitu gani ambacho kilikuwa kikitendeka wakati huo huo ambapo wanaita huyu nyungu. Sikilizeni kwa makini. Oh, Bibèl Kalatambale, kitabu cha kweli. Wakati huo huo katika ulimwengu wa uchawi, sikilizeni kwa makini, Mungu wa kike Lembe, katika mabano demon ya daraja la juu, yaani demon ya kike, akamwambia nyungu. Sikilizeni kwa makini, maana wote wako pamoja katika ulimwengu wa giza la kichawi, wako yanayotendeka wanayaona. Sasa ndipo Lembe huyu anaita Asteroti akamwambia nyungu, ni nani huyu anayethubutu kukupinga? Akamuuliza, huyu mwanaume ambaye amesimama, ambaye anaongea hivi, ambaye anatoa madharau dhidi yako, ni nani? Nyungu akajibu, anajulikana na agizo kuu la vitu. Oh, loba. Ndio wanasema ulimwengu wa kiroho, anajulikana na agizo kuu la vitu. Hilo tu ndio maana unaacha hivyo. Hata malizia hapo, nyungu ataendelea kuongea. Ninaharakisha kuachilia uweza wangu dhidi ya huyu mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu, ambaye anathubutu kunitukana. Ndivyo alivyoanza kumwambia kwamba yani niko yani natamani nishushe na mimi uwezo wangu dhidi ya huyo ambaye ni mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu. Ina maana kwamba hata nyungu anatambua kwamba alikuwa mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu. Ni kuambia kwamba demon zinajua nani ni nani. Demon zinajua ni nani, nani ni nani. Demon inajua ikiwa upo katika ukweli, aidha uko katika ukweli, aidha ikiwa uko katika uongo. Demon zinajua. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo Mnaweza mkaomba mkakesha mkasema sijui Yesu tunakuita utusaidie, hey, na nini na nini na nini. Huyu Yesu mwenyewe ni demon yenyewe ambayo mnahita ije wasaidie. Ina maana kwamba nyinyi wenyewe hamko katika kweli, na ikiwa hamko katika kweli, mnaweza mkaomba mkaomba mkakesha mkafanya mfungo, sijui mnafanya sijui siku 40 ampendi kule, ingawa mwezi mkafikisha mtakufa tu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mko katika uongo. Demoni zinajua ni nani aliye katika ukweli na ni nani aliye katika uongo. Unaweza ukajifanya kwamba unajionyesha kwa watu kama gisi wengine katika hizo dini wanavaa sijui wanavaa alafu wanaenda wanaweka mikono hivi wanaanza wakamwambia hey, mtakatifu kwamba anafanya hivyo. Na hayo ni mambo tu ya maigizo. Mnapenda kuonyesha watu kwamba nyinyi ni watakatifu, lakini nyinyi wa kwanza wabakaji wakuu, wazinzi, washerati, wa kwanza ubaguzi, wa kwanza kutusiana, wa kwanza kiburi, wa kwanza kuwa na wivu kati yenu. Hayo yote ni maigizo ambayo mnafanya huko. Haijalishi mtu anaweza kasema asimame mbele, aongee kwa huruma, kwa upendo, aseme kwamba yes, Mungu ni mzuri, mwache kuiba, mwache kufanya hivi, sio vizuri, muwe na upendo. Lakini ikiwa yeye mwenyewe hadhihirishi kile anachokiongea kutoka kwenye mdomo wake, huyu ni mwongo tu. Anaweza akasema namna gani? Yeyote ambaye anaweza akasema namna gani, ikiwa msingi wake sio mafundisho haya yanayotoka kwa mzaliwa wa pili, ikiwa msingi wake sio mafundisho haya ya neno lake Luba Tite, hata muone mtu anaongea sijui labda na upendo wa hali ya juu, huo upendo wake msingi wake ni sifuri. Hii nawaambia, narudilia na kaza maneno yangu, msidanganywe na mwonekano. Narudilia, msidanganywe na mwonekano, never. Ndio maana Nyungu akasema, ninaharakisha kuachilia uweza wangu dhidi ya huyu mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu, ambaye anathubutu kunitukana, lakini siwezi kwa sababu anasema kwamba hawezi. Kwa nini? Kwa sababu nimekatazwa, sio tu kujibu na kuingilia kati, amekatazwa wala hata kumgusa. Nyungu anakatazwa hata kumgusa, hata kujibu. Nani amemkataza? Oh, Luba. Wanamwambia Baali amekatazwa, na ikiwa anakatazwa, hilo katazo linadhihirisha nini? Linadhihirisha namna ya ulinzi kwa ajili ya be. Anaendelea kusema, na mtu yule asijisifu, anajua hadhi yake juu ya nafasi yake mbele ya neno la Muumba. Ni kwa sababu hii kwamba anajiruhusu kunidhihaki kwa njia hii, kwa sababu anajijua, anajua nafasi yake. Ndio maana ndugu yangu, unapoenda katika vita vya kiroho unatakiwa kwanza kujijua wewe ni nani, nafasi yako ni ipi. Je, unapoenda unajichukulia wewe kama vile nani? Mtu wa hivi hivi? Uko namna gani kulingana na ukweli wa neno lake Luba Tite? Mungu anasema kwa ajili ya hilo, ndio maana anafanya hivyo, yaani anajijua yeye ni nani. Ni kama vile wewe tunapoona watoto wa kifalme, mtoto wa rais mfano aliye kwenye madaraka, anapotembea anajijua kwamba yeye ni mtoto wa rais. Anapokuta watu wanafanya hivi hivi, ataongea kwa sauti kubwa, anaweza akasema wewe utanifanya kitu gani? Maana anajua kwamba yeye ni mtoto wa rais. Sasa wewe ndugu yangu ambaye umekubali ukweli wa neno la Luba, wakati unapoenda hata katika maombi, unaenda katika maombi ukifikiri kwamba wewe ni nani.
Unapoenda kuongea na watu, aidha unapokutana na watu hata kazini kwako, unapotoka nyumbani kwako unaelekea kazini kwako, unaelekea kazini kwako ukiweka akilini kwamba wewe ni nani. Ukitambua hilo, ukijua hilo, very good. B alikuwa mtu mweusi. Biblia inatuambia hapo alikuwa mtu mweusi, sio kwamba ni rangi zingine. Huenda mnaweza mkaandika kwenye mitandao ya kijamii kwa wakati huu, mwandike Eliya, ni mtaonyeshwa namna gani? Mtaonyeshwa kwamba ni mzungu tu. Huu uongo mtupu. B alikuwa mtu mweusi kutoka bara la mababu, ambaye alivaa joo na kitambaa kiunoni mwake, akiwa na muhuri wa Mudimu Sanki, yani Roho Mtakatifu wa Loba juu yake. Alikuwa anazunguhukwa kumrazi. Alikuwa anazunguhukwa kumrazi. Hey! Alikuwa anazungukwa na wingi wa roho zenye nguvu sana za agizo kuu la vitu, ndizo zilizokuwa zinamzunguka, zinamlinda. Watu wanaweza kusema kwamba ndio maana Mungu hasingeliweza kweli kweli kufanya lolote. Mnafikiri kwamba demon zinaweza zikaona roho za agizo kuu la vitu? Zinamzunguka, lakini demon haziwezi zikaona roho za agizo kuu la vitu. Zinaweza zikahisi uwepo wa roho za agizo kuu la vitu, lakini haziwezi kuona hata moja, maana sio takatifu ili kupata kuona roho za agizo kuu la vitu. Be Mutopeda Mudi alikuja mbele na kusema. Sasa ikafika wakati ambapo sasa Be naye sasa maana wao manabii wa bahari waliita, hakuna jibu lolote. Sasa ikafika sasa zamu ya Be de Kwese, akasimama mbele. Be Mutopeda Mudi alikuja mbele na kusema, tete Loba wa Sango, hey, Loba wa Sango, wa Yololo na Watindi, ijulikane leo, sio kesho, sio kesho kutu, sio baada ya mwezi, mwaka, leo ijulikane leo kwamba wewe ni Loba, si Watombwane bila tu. Unaona utofauti gisi ulivyo. Maana ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba ujulikani kwamba wewe ni Mungu wa Israeli. Ikiwa ni Mungu wa Israeli, sasa kwa nini wanamleta huko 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 kwenu? Kwa nini wanamleta katika dunia yote mzima? Ikiwa ni Mungu wa Israeli, anabaki kwa Israeli kule. N'importe quoi. Tete Loba wa Sango, wa Yololo na Watindi, ijulikane leo kwamba wewe ni Loba, si Watombwane bila tu, bali wa bara zima na hata wa uhalisia wote, na kwamba mimi ni mtumishi wako, kwamba nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Oh, Loba, nisikilize tete, unisikie, ili watu hawa, sifanyi hivi kwa ajili ya majivuno, sifanyi haya ili kujionyesha kwamba mimi ninaweza. No, ili watu hawa wajue kwamba ni wewe tete uliye muumba wa kweli, na neno lako kwa njia hiyo litawarudisha kwenye uaminifu wao wa zamani. Katika maombi haya ambayo anaomba Be de Kwese, kunazirisha upendo, msamaha kwa watu, kwa taifa. Mara moja safu ya kutisha ya moto wa fahamu ilitolewa na roho wa moto na kufuatiwa na mlipuko mkubwa. Kashuka pa. Watu waliokuwa pale sio kwamba watakimbia watasema hey, ni nini kimekuja, sijui hey, ni mabomu nini. No, wanajua watu wako pale. Elia alishusha moto, ilitoka namna gani? Kuna roho msimamizi wa moto yupo, ndiye akashusha moto huo. Walipoona hilo, watu wote wasioanzishwa waliinama chini, kisha wakaegemeza vipaji vyao vya uso chini na kusema, ni Loba, ni Loba ambaye ni wa pekee, ni Loba ambaye ni wa pekee. Oh, Loba! Na ndivyo itakavyokuwa na ndivyo ilivyo. Watu wote watatambua kwamba ni Loba ndiye wa pekee ambaye halinganishwi na chochote. Watu wataweka ujanja ujanja wao kusema kwamba hao nyinyi mnakuja kupotosha mengine. Huku kabla ya kufa lazima atafanya hivyo, ni hivyo tu. Lakini hata unaposema hivyo unatambua kwamba tunachokiongea ni ukweli wa 100%. Lakini tatizo uko katika mkanganyiko sasa, haujui utafanya namna gani. Sasa katika mkanganyiko uko katika kutapaka, haujui usimamie wapi, maana ukweli umekugusa, ukweli umedhibiti ufahamu wako, hauwezi kulala vizuri tena. Unajiuliza kwa nini ulienda kusikiliza hayo uliyosikia, maana unachanganyikiwa sasa. Ile imani ambayo ulikuwa unafikiri kwamba ni imani, umeshakuwa na mashaka nalo kulingana na vidhibitisho ambazo tumekuletea. Sasa usiwe na aibu, usijione kwamba labda no, ukweli ndio huo tu. Hauna haja ya kuwa katika mkanganyiko, maana kila kitu unaonyeshwa na ukweli jinsi ulivyo unaonyeshwa kila kitu. Kwa hiyo fanya uamuzi ambao ni mzuri. Bado ungali hai, bado ungali unaishi. Usibakilie tu mapokezi ambayo tulipewa na wazazi wetu, sote tulikuwemo huko, lakini nafika wakati sasa na wewe pia unatumia sasa akili, unachunguza kile ambacho ulichokipokea, sio kukipokea, kupewa na wazazi, kilikuwa sahihi hapana. Haijakuwa dhambi kufikiri, haijakuwa dhambi kuchunguza, haijakatazwa kuchunguza. Watakuja kuambia kwamba maneno ya Mungu hayachunguziki au mambo ya Mungu hayachunguziki. No, yanachunguzika. Maana ndani ya Biblia za kisasa humo humo wanasema hata roho huchunguza mambo ya ndani kabisa ya Mungu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unatakiwa kuchunguza pia. Utakuja kuona kwamba kile ulichoaminishwa na sio kuaminishwa, kile ambacho umepewa na wazazi hakuwa ukweli. Yaani tulikuwa tumedanganywa sote, na vithibitisho vimo tena katika hiyo Biblia unayoisoma. Usiweke moyo wako kuwa mgumu. No, tafakari tu, fanya uamuzi mzuri. Bado ungali hai, bado ungali unasikia hayo unayasikia. Fanya uamuzi mzuri. Na baada ya ajabu hiyo, alikuwa na uhakika kwamba hatawahi kuonja fumbo la zabibu za kifo, yani atakufa. Alikuwa na udhibitisho. Baada ya hapo ndio ukakamilika kweli kweli kwamba hata hatakufa, atanyakuliwa tu. Kisha akatoa Bedimo Edinge, yani demon voodoo, ambazo zilikuwa zimemiliki mihili ya manabii 450 wa nyungu na ya manabii 400 wa mungu wa kike Lembe. Hicho ndio kitu ambacho kilitendeka. Hawa wanaojiita wana Biblia watakuja watawaambia kwamba baada ya kufanya hivi moto ukashuka, ndipo akaanza sasa kuwachukua manabii wa Baali kila mmoja mmoja. Akachukua kisu aweza mpanga, kupitisha kwenye shingo, wa kwanza, wa pili, wa tatu, hadi 400. Na sio hao tu maana tunajua kwamba kulikuwa hata 400 hadi 450. Kuna 400 wengine ambao ni wa mungu wa kike Lembe. Yaani je, aliachilia hao wa Lembe wa Astoroti jinsi mnavyoita, akawaua tu wale 450 wa Baali? Alikuwa na mkono wa namna gani ili apate kukata shingo za wanaume 450? Na hicho kisu kilikuwa kisu cha namna gani? Nao pia walikuwa tu wanasubiri, bo ni turu yako kuja na wewe, cheke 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 cheke, anakatwa, mwingine kuja, cheke cheke cheke. Mtu huyu ndio mtu anayeitwa kwamba ni nabii, ambaye ni Elia, ambaye ana Roho Mtakatifu, ambaye anachukua mpanga, sasa sijui kisu, ndio anachinja tu, anachinja kwa sababu watu manabii walishindwa kushusha moto. Sasa yeye anaanza kuwachukua, anaanza kuwakata. Na hivi yuko na Roho Mtakatifu, anachinja watu, anaua. Na nyote mnasoma ndani ya Biblia kwamba hao ni ukweli, N'importe quoi. Waliokuja kuandika wauaji wazima ndio wamekuja kuandika Biblia za kisasa, kuleta mambo ya kiroho wanakuja kuyaleta katika kimwili. B de Kwese B aliwatoa hizo demon ambazo zilikuwa zimewapagaa. Ikiwa mna taarifa, ndio taarifa yenyewe, ambazo zilikuwa ni Bedimo edinga, yani demon voodoo ambazo zilikuwa zimewapagaa, akawatoa wote wakawa huru, nao pia wakaanza kutukuza neno la lake Luba Tete, ikiwa mjui taarifa au akawachinja n'importe quoi, watu hawana hata aibu. Kwa hiyo aliwatoa demon au manabii wa Baali ambao 450 na wale wengine 400, akawatoa hizo demon. Sasa kilichotokea baadaye sasa ni kitu gani baadaye? Msikie kwamba ambaye anasema Eliya alikimbia. Kwa nini alikimbia? Luba kiruhusu utakuja mwendelezo. Kwa hiyo nyote mnaona kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula San Muledi Luba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.